Mchezaji wa klabu ya Arsenal Noni Madueke ameweza kupata majeraha ya goti ambayo ataweza kumweka nje kwa wiki kadhaa, ambapo zinakadiriwa kuweza kufika mpaka wiki 8 ambapo mchezaji huyo atakuwa nje ya kiwanja. Na ikumbukwe tu Noni Madueke ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kusajiliwa katika timu ya Arsenal huku mashabiki wengi wakiwa hawana imani naye, lakini kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mchezaji bora sana kiwanjani ambaye amekuwa anafanya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikionekana kama mchezaji ambaye anavifanya kwa ubora sana tofauti na vile ambavyo mashabiki wengi walikuwa wakimtegemea. Sasa Noni Madueke anaenda kukosekana nje ya kiwanja kwa siku kadhaa, na hiyo ni siku chache tu mara baada ya mchezaji mwenzake Saka kuweza kurejea kiwanjani, kwani Saka naye alikuwa ameweza kupata majeraha kwa wiki kadhaa, lakini akaweza kurejea na kuweza hata kucheza mchezo wa dhidi ya Manchester City. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo inawafanya watu wengi angalau wajisikie vizuri kuona kwamba angalau Noni Madueke anatoka, lakini Saka atakuwepo, na hiyo ndio faida pia ya kuwa na kikosi kipana, kwa sababu kama Noni Madueke angekuwa ndio tegemezi, basi pia Arsenal angekuwa anapata stress nyingi sana kutokana na mchezaji huyu kuwa nje ya kiwanja. Lakini mpaka hivi sasa Saka atakuwepo na atakuwa akicheza katika eneo hilo ambalo mara nyingi ndo amekuwa akilicheza zaidi yeye. Lakini pia mbali tuna kusema kwamba Noni Madueke ameweza kupata majeraha, lakini wiki hii Arsenal anaenda kukabiliana na timu ya Newcastle United ambayo imekuwa ni timu ngumu kweli kweli na iliweza kuwakazia hata wanaogombania ubingwa na klabu ya Arsenal kwa maana ya Liverpool, ambao waliweza kuja kupata ushindi dakika za mwishoni kabisa kwenye mchezo wao ambao uliweza kutamatika kwa mabao 3-2. Kwa hiyo watu wengi wanamuona kama Madueke ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa siku za hivi karibuni na wanamtazamia kufanya vizuri zaidi kwa siku zijazo, lakini majeraha ndo hayo yameanza kugonga hodi. Kwa hiyo inahitaji muda kuona kwamba ataendelea kudeliver kile kitu ambacho alikuwa akikideliver au zaidi ya hapo punde tu atakapoweza kurudi kiwanjani atapotoka kwenye majeraha. Basi wacha tusubiri na tuone, lakini kitu kizuri kwa Arsenal ni kwamba sasa hivi wana kikosi kipana, na ndio maana hata wanapomkosa Martin Odegaard, lakini bado kwenye eneo lake utamuona Eberechi Eze, utamuona Nwaneri pamoja na wachezaji wengine kina Merino ambao wanakuwepo katika eneo hilo na kuweza kuleta uhai mkubwa katika timu ya Arsenal.